Kwenye dunia ya leo hakuna asiyemjua Maria. Nina uhakika hata wewe unamjua, lakini sasa ni wakati wa kusikia historia ya Maria. Ilikuwaje mpaka akawa hivi?
Maria alizaliwa kwenye familia maskini. Alichukuliwa na kufanyishwa kazi na familia tajiri. Aliwaenzi na kuwatunza watoto wao kama dada zao. Hata alipoolewa alikuwa akiwasaidia wakati wa shida. Alikuwa akiwalisha, akawapa maji, akawapa chakula, akawapokea ndani ya nyumba yake. Aliwasaidia na hata siku moja mwanaye alikuwa amefukuzwa shule kwa kukosa ada. Aliwakumbusha wale nduguze kwamba kaka na dada,
mwanangu kafukuzwa shule, kwa hiyo
nitumieni hata kidogo. Lakini wale wakamwambia, wewe
si ni tajiri,
wewe si unazo.
Maria akawaambia, mwanangu, tutasaidia kesho,
Punguza wema wakamwambia, leo tuna dharura.
Maria
Akawaambia,
kuna shida.
Alilazimika kuuza ng'ombe wake ili
kumlipa mwanaye ada ya shule. Kwa hiyo
akawaambia,
punguza wema mwanangu, hawana kumbukumbu mwanangu, hawana kumbukumbu mwanangu, hawana kumbukumbu mwanangu.
binadamu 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 Sasa huyu mwanaye Maria amemaliza chuo, akapata kazi nzuri, akanunua gari. Wale ndugu zake wakaambiwa, najua fulani kafanya hivi na vile.
Wakaambia,
wewe si una hela, usituambie unachokaambia. Unajua sisi tuko bize na miradi yetu, tuko bize na kazi zetu, kesho tutakutumia.
Maria akawaambia,
hakuna shida, lakini ilimlazimu kuuza shamba lake. Hata siku moja yule kijana akawaambia wale kaka na dada zake, unajua mimi nilikuwa nimesahau, niliwahi kusikia mama yangu alikuwa anasema ndugu zako walinifanyia hivi na vile, niliwahi kusikia tu.
Maria
akawaambia,
punguza wema mwanangu,
binadamu hawana kumbukumbu
mwanangu,
binadamu hawana kumbukumbu
mwanangu,
binadamu hawana kumbukumbu
mwanangu.
Hata sasa ni mimi ninasema na ninashuhudia, ndugu zangu wanashuhudia, wale walio karibu na mimi wanashuhudia kwamba nilikuwa na kufundishwa na mama yangu. Mama yangu alikuwa mcha Mungu sana, na alikuwa anasema,
hata ukionewa samehe, usilipe kisasi. Akatufundisha dini, akatufundisha kumjua Mungu, akatufundisha kuishi na watu vizuri. Sasa leo mimi nina uhakika kuna wale ambao nimewasaidia na wamekuja kwenu, wanawasaidia na ninyi mnawasaidia wengine.
Kwa hiyo
mimi napokuja kusema
punguza wema mwanangu,
binadamu hawana
kumbukumbu mwanangu,
sijasema uache kufanya wema,
hata mimi
siwezi kuacha kufanya wema,
lakini
ninachosema ni kwamba binadamu hawana kumbukumbu.